Kavirondo Supreme kwangu ni kama gauge ya skill yangu inafikia wapi, na uandishi wangu unazingatia msingi na elements za hip hop. Msanii ili ugrow, huwezi kuwa una grow ukifanya kitu kimoja. Huwezi nilinganisha na Japesa, kazi imedhibitisha. Japesa alisema aliniosha. Wimbo wa Japesa ambao kidogo una utoto mwingi na flow moja kama kamisi ya. Kwa hivyo mimi na Lang Katalang ni kama ndugu. Japesa lyrically uandishi wake bado ni mdogo sana, siwezi nikaandika zaidi ya verse moja. Japesa sijui namwambia nini ufala we.
What's up, beautiful people? Welcome to Sunset Media Kenya. I'm your host, Martha Mombi. And today, kama kawa kama dawa, nakwambia tunakuleteanga all the trending artists hot, watu wenye wanapiganianga kwa industry. I mean, what does Sunset not do? Nothing. And today we have Vioxy with us. Atuambie what's up. Tulikuwa na Lankatalang juzi juzi. We had Japesa also, and it's Vioxy. Atuambie what's popping, what's happening, why beefing. Anyway, see, stay tuned, listen. You will learn about him, you will learn why they are beefing, what's up with them, and what he's cooking also. So stay tuned. I'm Martha Mombi.
Sunset Kenya TV.
As I told you, today we have Vioxy atuambia what's popping, what's trending, what's happening between them. Anyway, Vioxy, welcome to Sunset Media Kenya.
Nashukuru kabisa.
Welcome, I'm Martha. Watu wanakujua.
Vioxy amekuwa kwa industry kutoka kitambo. History ya Japesa ilikuwa tu ni brush through yenye ime happen hapa juzi. Na pia wenye wamenijua kwa ajili ya hiyo story pia wameona kazi, wamejua huwezi nilinganisha na Japesa. Kazi imedhibitisha, na kazi ya kuzika kabisa ndio tunamalizia inakuja. Kwa hivyo mambo ya kunijua juu ya Japesa kidogo itakuwa imeisha. Mtanijua kama Vioxy mwenyewe aliyekandamiza Japesa.
Eish, sawa. So mtu mwenye akujui unaweza mwambia who is Vioxy?
Oh, kama nikipiga intro hivi ni kwamba Vioxy ni artist wa hip hop. Nimekuwa kwa industry kwa muda, naweza sema kwa muda mrefu, maana ngoma yangu ya kwanza nilirekodi mwaka wa 2008. Elfu mbili na mwanzo nilirekodi mwaka 2006, 2008 na 10 hivyo hivyo. Album yangu ya kwanza nilifanya 2014, Huru kwa Minyororo. Album ya pili nikafanya 2018. Saizi nafanya album ya tatu, Kavirondo Supreme. Kwa hivyo nimekuwa kwa industry na mimi ni underground artist. Unajua kuna kitu moja ambayo ningependa kueleza watu pale nje kwamba watu waga wanajua ikiwa we ni underground artist, we ni upcoming artist ama we ni artist ambaye haujapata kujulikana. Hapana, underground ni community ya wasanii ambao wanajielewa, wanajua audience yao, wanajua wasikilizaji wao. Ndio maana wako underground, wanafanya mziki ambao inalenga watu ambao wanataka. Tofauti ya underground ni mainstream. Mainstream wale wanafanya mziki kwa ajili ya kusikika labda matakwa ya radio na media na mavitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi ambao tuko kwa underground, sio kwamba sisi ni upcoming ama sio kwamba sisi hatujachipuka. Sisi tuko tumeridhika sehemu ambayo tuko, lakini tukiletewa mchezo na watu wa mainstream kama kina Japesa au ambaye hata Japesa mwenyewe hayupo mainstream. Tukiletewa upumbavu huo tunawatandika tu jinsi inavyofaa, maana ujuzi tunao sisi.
Sawa. Kiswahili leo tu, my friends. Anyway, Japesa alisema alikuosha kwa wimbo. So what do you have to say about that?
Japesa alisema aliniosha. Unajua sio mimi kufanya uamuzi. Watu ambao wamesikiliza wimbo ambao nilitoa kwanza, ukizingatia kama mimi mwana hip hop nikiandika uandishi wangu unazingatia msingi na elements za hip hop, unasikia techniques na skills ambao ziko kwa ile wimbo. Tofauti na wimbo wa Japesa ambao kidogo una utoto mwingi na flow moja kama kamisi ya bibi kwa mradhi ya Shaku msima tusi. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Niko sure hata mashabiki ambao walikuwa wanafikiria kwamba Japesa ndio mtu ambaye anaweza akarap kwa lugha ya Kiluo wamecheki kazi yangu na wameshangaa. Na bado kuna kazi ya mwisho sasa ya kuzika mtu kabisa. Mwambie Japesa haezani kabisa, haezani. Amechokoza pabaya. Ndio hivyo tena.
Tuambie kuhusu album yako ya kwanza.
Albamu yangu ya kwanza nilifanya 2014. Album ilikuwa inaenda kwa jina Huru kwa Minyororo. Huru kwa Minyororo ilikuwa strictly Swahili hip hop, ambao naweza sema ni album ili ni introduce kwa industry ya Kenya. Ikanipa hiyo mileage Tanzania pia, maana nina wafuasi nina idadi kubwa ya wafuasi pia Tanzania kwenye underground hip hop. Nilimshirikisha P the MC, nikamshirikisha baadhi ya wasanii Tanzania, nikashirikisha pia baadhi ya wasanii wa ukoo fulani kina Zaka wenyeji kwenye Huru kwa Minyororo. Kwa hivyo ilikuwa ni album ambayo naweza sema ndio msingi wa mchipuko wangu mimi kama mwana hip hop. Yeah.
Na kwa hiyo album yako ya kwanza
Huru kwa Minyororo.
Huru kwa Minyororo, nini ilikumotivate kuipe hiyo topic, the heading?
Ya Huru kwa Minyororo, jinsi unasikia hiyo topic freedom in chains. Mziki kwangu ni element ya kujiexpress in a free way, lakini in chains ni kwamba kuna hiyo ugumu ambao unapitia, ndio unatumia mziki kujieleza, lakini katika hiyo harakati ya kujieleza bado kuna ugumu mingi unapitia kama msanii ambaye ndio anaanza yani kwenye industry. Ndio maana niliita huo album Huru kwa Minyororo. Ilikuwa ni album yangu ya kwanza nikiingia kwenye industry. Kwa hivyo nilikuwa najieleza zile vitu ambao nimepitia, hata ingawa napenda mziki na ni chombo ambacho najielezea kibinafsi, najielezea nafsi ama hisia zangu, hiyo uhuru wa kujielezea, lakini kwa machungu fulani ndio minyororo hiyo sasa. Yeah.
That's a great hit. I mean, it's a hata topic heading yenyewe, it's so attracting kwa mtu aisikize. What about your second album?
Oh, second album ilikuwa inajulikana kama Maktaba ya Mitaa. Na ili nisisitize zaidi ni kwamba Maktaba ya Mitaa ni award winning Uncut Hip Hop Award 2018 iliwin award. Kwa hivyo unacheki hiyo ni mileage kubwa pia. Na katika hiyo category ambayo Maktaba ya Mitaa ilikuwa, kulikuwa na Octopizzo, kulikuwa na Rabbit, kulikuwa na Calligraphy, kulikuwa na niliambiwa last time ni calligraphy sio calligraphy. Lakini kwa Kiswahili calligraphy ni calligraphy. Ndio hivyo tena. Kwa hivyo kulikuwa na hizo album na album pia za wasanii wengine wa Kardinali na Breeder. Ilikuwa ni jambo ambao naweza washukuru mashabiki ambao waliipigia kura hadi ikachukua award hiyo. Ni kitu ambao moyoni mwangu na cherish kila siku na kuwashukuru kabisa. Kwa hivyo Maktaba ya Mitaa pia niliwashirikisha wasanii wazuri kabisa Tanzania, kina Nikki Mbishi, kina Nash MC, kina P the MC, tena nikamshirikisha Kitu Sua, Zaka wenyeji. Ilikuwa ni album nzuri ambapo bado lipo sokoni, ama unaweza ukanitafuta kwenye Facebook, kwenye Instagram, tu change manamba tuone ili jinsi album itakufikia ikiwa unahitaji.
Japesa aliposema alikuosha, Lankatalang alikuja on your defense na akaku, like he literally, what did he do? Alikusaidia, like not really kukusaidia, but he fought like for you from Japesa. Mko na relationship gani na Lankatalang?
Mimi kwa msingi nyumbani ni Migori na Lankatalang nyumbani ni Migori. Kwa hivyo mimi na Lankatalang ni kama ndugu. Ndio hiyo ndio uhusiano, ndio upendo ambao pia tunafaa kuwa nao kwenye hii industry. Wewe huwezi, ndugu yako hawezi akachokozwa ikiwa kuna ile uchokozi ambao amefanya makosa, ndio hiyo utalenga, lakini kuna ile uchokozi ambao huyu ana haki lakini unamchokoza, lazima nitaingia ni mdefend. Kwa hivyo nashukuru pia Lankatalang na mashabiki wengine ambao wamekuja kwa hiyo defense. Lakini hii vita hii nimeituliza na hiyo single moja. Alafu kitu pia ningependa kufafanulia mafans wa Japesa na Japesa mwenyewe ni kwamba Japesa lyrically uandishi wake bado ni mdogo sana. Siwezi nikaandika zaidi ya verse moja. Hiyo hata mwenyewe ndakuwa najikosea heshima bro. Usije ukakaa pale chini unatarajia mimi nikuandikie zaidi ya verse mbili ati kwamba nakudiss, kwamba hii kwanza haikuwa diss, ilikuwa tu ni hit back. Round 2 ndio naandika diss yenyewe, na ikiwa sasa unajiamini wewe kama Japesa, wacha tungoje matokeo, lakini mwanzo already ushajua matokeo jinsi ilivyo.
Japesa.
Anyway, ni the boy. Atawatch na atakwambia. Uko na album mpya saizi ya tatu.
Na wakia album.
Ndio unawakia saizi the third album. Inspiration ya album ya tatu ni gani?
Inspiration ya album ya tatu tofauti na album za mwanzo. Album za mwanzo ilikuwa ni Swahili hip hop strictly. Lakini album ya tatu, maana nilikuwa nafanya Luo rap pia kitambo, lakini kidogo lilipakichwa na upendo kabisa kwenye Swahili rap. Maana unajua Swahili pia inakuja na ustaarabu fulani. Alafu Swahili rap pia ilinipatia audience sio Kenya tu, Tanzania. Nimeuza album Tanzania, nimeuza album Zanzibar, nimeuza album Congo, ni kwa ajili ya hii Swahili. Kwa hivyo nilikuwa nataka nijaribu kitu tofauti round hii. Maana kwa singles ambayo nimeachilia za Kavirondo Supreme album, ni Obongo Nyakalaga, ambayo ukisikia sio hardcore. Ni beat ambayo tuseme najaribu kucommercialize kiasi. Ni hiyo harakati ya msanii kuonyesha ujuzi wake, ndio Kavirondo Supreme. Kavirondo kwa kihistoria ni pose fulani ya kukaa ambao watu ambao walikuwa wanapatikana side za Nyanza enzi za ukoloni walikuwa wanakaa style fulani, mzungu aliona akaita Kavirondo. Hiyo style ni kaa virondo, yani umekaa ready. So kukaa ready kwa technique, kwa skills za rap. Ndio Kavirondo Supreme.
Kwa watu wenye hawajui Kiluo, Kavirondo sasa inaka, tuonyeshe example.
Kavirondo ni kukaa chonjo, maana hao watu ambao walipatiwa hiyo jina Kavirondo walikuwa ni warriors, shujaa ambao walikuwa wanalinda vijiji ya Waluo. Ilikuwa ni vijana magwiji kivyao, walikuwa wanakaa style fulani, wameinama, wameshikilia ngao na mikuki sound, size, tuseme hii design wameshikilia na mikuki. Kwa hivyo ndio kukaa virondo. Kwa hivyo Kavirondo Supreme ya album mimi nimeinukuu kwenye mizizi ya Kiluo kama shujaa ambaye anaonyesha usupreme wake kwenye rap, kwa technique, kwa ukisikiza Kavirondo Supreme sio hip hop ya kawaida. Nimefanya mpaka rumba rap, kuna fusion nimefanya na wasanii wa Wangla Kofi Makadori, kuna fusion nimefanya na wasanii wa rumba, kuna kazi tushaelewana na Igwe Banderson tunafanya naye, kuna kazi nimefanya na Yaba ni msanii wa rumba pia. Kuna wasanii wengi tu wazuri ambao, kuna msanii wa Nyatiti Rapasa ambaye kidogo yuko nje ya nchi lakini alikuwa ashatuma data zake, pia tunashughulikia. Ni album ambayo ni one in a million, ni skill ya rap ambayo haiwezi kapimika Kenya. Hiyo ni kitu ambayo naweza sema watu watulie, sio album ambayo ndauza bei rahisi pia.
So chill. But tunakutakia kila la heri with your album and everything. Why do you think Kenyan music haisongi kama ya country zingine?
Hiyo ni mtazamo wako, mimi sijasema Kenyan music haisongi.
Okay, do you think tukilinganisha Kenya na Tanzania, unaona mziki industry ya music ya Kenya na Tanzania zinatoshana?
Hiyo swali gumu hilo. Ni venye mimi sijaienda Tanzania nikageji nikajua industry yao iko vipi, lakini Kenya najua kwa industry pia inalingana na population. Tanzania nafikiria population yao iko juu. Alafu Kenya population hiyo siko sure, siwezi nikasema kwa udhabiti, lakini nafikiria population yao iko juu. So unapata population ya Tanzania ikiwa juu, tuseme watu ambao wana access video zao kwenye internet pia inakuwa juu. Lakini nilivyosikia wakati fulani hapa nyuma views pia zikiwa mingi TZ, kama ni milioni 2, alafu mtu wa Kenya apate milioni 1, haina tofauti yoyote. Pia ni dhamana ya shilingi. Ndio hivyo tena bana, dhamana ya shilingi.
Sawa. So kwa hii album yako mpya umemention watu wengi, kumaanisha ni collabos mingi ziko kwa hii album.
Ya. Ni collabo. Nilikuwa nafanya hii album kwa ajili ya kuonyesha prowess wangu kwa rap skill kwamba sio kurap tu. Nimekuwa nimefanya album mbili za hip hop, za boom bap. Nimechafua Vioxy Swahili hip hop, ni rapa mnoma. Lakini sasa kwa hii album ya tatu najaribu kuja na kitu tofauti, maana msanii ili ugrow, huwezi kuwa una grow ukifanya kitu kimoja.
Unajipatia challenge, na wakati unajipatia challenge kwenye beat tofauti na zile beat ambao unakuaga comfortable nao kuua ama kufanyia kazi, hiyo ndo unapata growth ama unapata ku gauge skill yako inafikia wapi. Kwa hivyo Kavirondo Supreme kwangu ni kama gauge ya skill yangu inafikia wapi, na ni album ambayo naweza sema itakuwa ni tishio kubwa, maana single moja ndio hiyo Bongo Nyakalaga imerambisha rambisha watu hapa, mara Japesa ameiba akapelekea sijui wapi. Ingekuwa ni kitu ambayo ni kawaida, hii story ya hii ngoma ambayo ya Bongo Nyakalaga hata ingekuwa imefikia sijui kwa calligraphy sijui nini nini, lakini hiyo ni single moja ndio imetesa hivi. Single ya pili ni hiyo nimefanya na Scar Levels, Scar Mkadinali, nafikiri mmeisikia, ni ngoma ambayo iko kwa level yake. Sasa hizo ni ngoma mbili tu nimerelease. Sasa hizi zingine 10 na unafikiria itakuwa vipi bana? Ndio hivyo tena.
Maneno yako kwa Japesa?
Japesa sijui ndamwambia nini ufala we. Oya Japesa, ng'ang'ana bana. Umezoea kukula vitu rahisi rahisi, lakini raundi utakipata kigumu sana. Nafikiria hata umeona hiyo hitback ya kwanza peke yake, na huaga napitia comment na cheki, naona wafuasi wa Japesa walikuwa kwa giza, lakini after kusikia hii sasa wamepata mwangaza, wanajua kumbe tumekuwa tukilagaiwa pande hii, ndio wamepata kujua kwamba kuna Barnabas na kuna Yesu. Ndio hivyo sasa.
Sawa. Watu wetu hapa Sunset wanataka kujua wasanii wenye tunaleta, if they are single, if they are dating, they are married, situationship, relationship, ama una sell wapi? Are you dating? Are you single? Are you married?
Lazima nijibu.
Of course. Ni lazima tujue.
Yeah, mimi niko single. Nilikuwa kwa uhusiano hapo nyuma, lakini kidogo ndio maisha. Ndio maana hata wanyama wanaga ndoa, sisi binadamu ndio tuliekewa ndoa. Labda ndoa njiwa tu, lakini sisi binadamu kuna kuwa na issue, ndio maisha hiyo. Lakini kwa sasa mimi niko single na pursue muziki. Sasa nifunge ndoa na muziki tuone maisha yatapeleka wapi.
Eish, sawa. Before uende, utaambia watu social media handles zako, a freestyle of course, and for us Sunset here guys, it's a wrap. But a hot question before you leave. Unaweza date mtu ako kwa the same field na wewe, the same career with you, or the same office?
Ya muziki. In fact mimi kwanza roho yangu kwanza inaweza penda kukufia mwanamuziki kwanza mwimbaji. Yani unajua hiyo ni familia moja. Maana ile struggle ambayo napitia mimi kama rapper naelewa yeye anapitia ama tunaweza ikumbatia namna gani. Maana mostly sisi wasanii unajua kuna picha inachomeka hapa nje, mara wasanii sijui nini mambo na mahusiano. Shida ni kwamba wewe ni msanii, labda unamchumbia ama una date mtu ambaye sio msanii ama aelewi hii mambo ya usanii. Sasa mtafaruko unatokea, maana yeye anaona kwamba vitu zinafaa zifanywe hivi, lakini wewe kama msanii, hii usanii ni kazi, unaona nafaa kufanya hivi. Sasa unaona kuna kuwa na hiyo mvurutano, inakuwa sasa mpatani. Lakini nafikiria mkipata mtu kama mtu ambaye mko na yeye kwa industry moja, challenges ambayo mnapitia hapo wote anaelewa challenges ambayo. Kwa hivyo mimi siwezi kwanza nikipata msanii mara hiyo hiyo.
Single artist ladies, hit the DM. Watakupata wapi wenye wanataka kuona kazi yako?
Kwa YouTube ukisearch Vioxii Dede, VIOXII, utanipata. Alafu kwa Facebook pia Vioxii Dede. Kwa Instagram sana sana juu Facebook nimejaza kabisa. Kwa Instagram pia utanipata na Vioxii Dede, hiyo VIOXIIDEDE utanipata. Wewe nitupie inbox hapo, hata kwa Facebook ukinitupia inbox mi waga najibu bana, bado sijafika hiyo level ya kupuuza ma message. Hata namba nitakupa tu, lakini sasa ndio hivyo.
Aingie DM kama anataka namba.
Aitishie namba kwa DM.
Utatuacha na freestyle before you leave. And guys, for us here at Sunset Media Kenya, it's a wrap. Leave a comment. Tell us if you can date someone or marry someone in the same field with you. Till next time, I've been your host, Martha Mumbi.
Yo, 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 yo. Ni Vioxii.
Najaribu kufunganisha pande mbili za uzi na survive through the wire, daima niko jasusi street for real, ka enzi za 2PS, we tangaza mageuzi, hip hop ndio uteuzi, chaguo ni lako nyeupe ama nyeusi, nufaisha kondoo wa munyanyase mambuzi na kuudhi makusudi, brothers ukaze buti, sasa hatuna budi kwasha kuchi na udi, epuka propaganda eti hip hop haiuzi, idla na asla kubwa ni tofauti, vinywa vyenye ujuzi tokemea upuzi, na hisi nikaa kusema lakini siwezi kuambatanisha mtiririko wa ulimi na akili, mimi na sisi, mwili na nafsi, kama lile na lili, mashaka za Kalahari ni vichwa imehimili mashaka za ya, tuachie hapo, maana nikizidi hapo mtalipia, maana hii ni performance.
Concert. Bye bye.
Yeah, itakuwa concert bana.